Na hapa tunatekeleza mradi wa kuwezesha mabinti pevuka. Tunawawezesha katika kujitambua na tunatoa elimu ya mabinti kuweza kuendesha zile sehemu salama kwa maana ya safe space, na mwisho wa siku tunategemea kwamba mabinti hao watakwenda kuendesha safe space zao kwa umahiri mkubwa. Na hapa tumekusanya leo mabinti ambao ni viongozi katika hayo maeneo zao, hizo sehemu salama, au kwa lugha nyingine wanaita safe space, ni girl mentors. Yeah. Kwa hiyo wapo idadi ya mabinti 12 kutoka katika kata mbili, kata za Olorien na kata ya Nduruma katika halmashauri ya wilaya ya Arusha. Mradi kwa ujumla unajaribu kushughulikia au kupunguza mwenendo wa ukatili wa kijinsia na ukatili wa kingono kwa mabinti wa kike hasa katika hizi sehemu mbili. Na mradi huu tunautekeleza kwa kushirikiana na asasi zingine mbili ya Vuka Initiative na Tumaini Jipya, ambao kwa ujumla tunaunda kitu kinaitwa Arumeru Cluster.
Tunaposema kuhusiana na mabinti pevuka, mabinti ni wa thamani sana. Anapokuwa na anapopevuka ni kuanzia miaka 9 mpaka 19 ndio mabinti pevuka tunawaita hawa. Unakuta kuna changamoto nyingi anazozipitia, lakini kuna sehemu salama huwa mabinti hao wanakutana. Lakini sasa katika mafunzo haya ya siku 2 ni kwamba tumekutana pamoja na wale mabinti wa sehemu salama zile ambazo tayari wameshazichagua wao kwamba ni sehemu salama, wameshachagua na viongozi wao. Kwa hiyo siku hii ya leo wanapata mafunzo namna ya kuendesha sehemu hizo salama.
Mimi ni kama kiongozi katibu, nimekuja katika semina hii ya leo na kesho kupata mafunzo ya kwenda kuwaelimisha na hao, ambayo haya mafunzo yanaenda kutusaidia baadaye pamoja na mimi na hao wengine kutuelimisha kiuchumi pia na kujitunza.
Kile nilichofundishwa hapa nitakwenda na mimi kuwafundisha mabinti wenzangu kama nilivyofundishwa na walimu wangu, na semina hii nitaenda kueneza kwa mabinti wote waliopevuka ili na wenyewe waelimike kama mimi nitavyoelimika na ili kutimiza malengo yao.
Matarajio katika semina yetu ya leo ni mwisho wa siku tuweze kuwa na mabinti ambao wana ufahamu wa kutosha na umahiri katika kuendesha zile safe space zao, kwamba wataweza kuziendesha kwa mujibu wa taratibu ambazo watapatiwa siku ya leo, na tunategemea kwamba watakwenda kusimamia wenzao vizuri, kwa sababu moja ya mbinu za utekelezaji wa mradi huu ni kutumia elimu rika. Kwa hiyo elimu rika ni kwamba mabinti watakwenda kufundishana na kuenda kuongozana wenyewe kwa wenyewe namna ya kupunguza ukatili wa kijinsia na pia kuwa na elimu ya life skills.
Sasa mafunzo haya yako chini yamefadhiliwa na CRVPF, taasisi ya kulinda haki za mtoto na kuzuia ukatili, ambao ndio dona wa mradi. Ndio maana tukaweza kuwakusanya watu wa mabinti pevuka kwa pamoja kwa ufadhili wa CRVPF. Ndio maana siku ya leo wako mabinti ambao wako shuleni lakini kwenye umri wa kuanzia miaka 9 mpaka 19. Wako ambao wako manyumbani tu, mabinti ambao wenye umri huo ambao hawajaolewa, lakini kuna ambao na hawana watoto, na kuna ambao wapo wa umri huo ambao wapo manyumbani wameolewa na wana watoto. Kwa hiyo yote haya inawaleta kwa pamoja ili kuwajengea uwezo namna ya kujikwamua kiuchumi, pia namna ya kujiendesha, namna ya kutengeneza ndoto zao ambazo hawajazitekeleza kwa sasa, hasa wale walioko manyumbani na hao walioko shuleni, namna gani watakavyoongeza nguvu na namna ya kuja kujikwamua kiuchumi hapo baadaye.
Maoni yangu mimi ni kwa ajili ya mabinti kwa kujilinda tu wakati wa kuwa kwenye hedhi na kuweza kujiongoza, kwa sababu wakiwa kwenye hedhi kuna vishawishi wanakutana navyo. Kwa naweza kwa shauri tu wawe safe wakati wa kuwa kwenye siku zao, waweze kupingana na changamoto tofauti tofauti.
Nimejifunza jinsi ya kuwa kiongozi bora na nimejifunza pia jinsi ya kuongoza wenzangu kama masuala ya afya, masuala ya kifedha na utamaduni.
Mafunzo ambayo tumekuja kuyafanya ni kwa ajili ya kuangalia masuala mazima ya sehemu salama, Shughuli za sehemu salama, lakini hawa viongozi wa kujitolea wa sehemu salama kwa mabinti pevuka. Na kwa namna ya pekee nimeweza kujifunza mengi kutoka kwa hawa mabinti, kwa sababu inaonekana wamechaguliwa vizuri sana, maana kwa namna moja au nyingine wanajiamini na wameweza kuonyesha kwa vitendo jinsi ambavyo wataweza kusaidia mabinti wenzao katika hizo sehemu salama. Pia nishukuru mashirika ambayo yanatengeneza hii cluster ya Arumeru, kwa sababu kwa umoja wao wameweza pia kufanya kazi kwa karibu na hao mabinti, na hasa katika kuweza kuwezesha kuchaguliwa kwa mabinti ambao kwa namna moja au nyingine wanakidhi vigezo vya kuweza kuendesha hizo sehemu salama kwa tija na ufanisi, na jinsi ambavyo kwa namna moja au nyingine wataweza kusaidia kuondokana na ukatili wa kingono kwa kufanya shughuli mbalimbali katika hizo sehemu salama.